I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Johnson. Johnson.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Johnson Johnson.
Odi.
statement.
Johnson.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Odi.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Karibu.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective.
Karibu. Sabra, hakuna binadamu ambaye amekosa.
We usinishike. Wewe sio hadhi yangu. Iwe mwanzo na mwisho kuja kwetu. Toka. Tafuta hela kaka.
Sabra, usijaribu kutumia uzuri wako kama fimbo ya kumchapia mnyonge. Alafu pia hauwezi kujua kesho yako. Umejaribu kunidharau jana, lakini leo yangu unaiona. Wewe ni mwanamke mzuri sana na una kila sababu ya kuwa mwanamke mzuri mbele ya macho za watu, lakini nimekuja kugundua tabia yako sio nzuri mbele ya macho za watu. Sikia, simama, nikwambie kitu kimoja. Leo yangu umeiona, ila kesho yako huwezi kujua. You're so beautiful, ila kuna muda lazima uheshimu mawazo yako. Nimekusamehe, nenda nyumbani, tutaonana siku nyingine. Sijisikii kuongea na wewe. Bye. Asante.
Blaza. Mimi nilikuwa chooni kule.
Sasa nimeita sana Johnson Johnson.
Nifungulie geti. Sawa mzee.
Fanya hivyo basi.
Haya. Haya.
Sasa hivi ngoja tusepe tu, mambo asiwe mengi.
Sasa hapa sasa tupitie ile njia hivi ambayo inakuwa ni ya moja kwa moja.
Tusizunguke huku huku kuna kuwaga na matafi ya.
Foleni pale.
Ona. Ona.
Mungu wangu, namshukuru Mungu Muumba. Jamani, habari yenu?
Safi.
Salama pale.
Namshukuru Mungu Muumba mbingu na dunia na vitu vyote vilivyomo. Jamani, mimi nipe kwa mfano lift.
Eh?
Lift.
Mimi nisaidie lift jamani.
Ah, hii bwana changamoto mzee.
Hii bwana changamoto hii gari bwana.
Ndio maana unaona tunapeleka gereji hapo.
Shock up. Shock up hii ni mbovu, kwa hiyo nafikiri yaani hapa inabeba watu wawili.
Mbovu.
Sasa tukiongeza afu na hivi wewe mnene hivi faza itakuwa. Wewe hapa chukua boda boda tu mzee.
Kwani nanga si mnene?
Ah, huyu sasa kawaida faza.
Yaani mimi si niko hapa kwenye kiti cha dereva.
Huyu si nanga kwa msanii, huyu si nanga huyu.
Ah, ndio maana semaje?
Ndio, lakini
Lakini kwa mfano jamani, nawapenda wasanii wangu mimi.
Ah.
okay. Ah, bwana siku nyingine chukua boda siku nyingine.
Ungechukua boda tu mzee wangu. Haya.
Haya.
Nashukuru jamani.
Haya, sawa.
Hapo mwanangu.
Bwana usifunge mlango ndugu yangu Shafie. Nanga vipi wanangu?
Kama kawa.
Bwana samanini ndugu zangu, naomba msaada mmoja tu. Sisi binadamu tunataka utu. Unaelewa sio? Na ndugu yangu anaumwa hapo kama ile dispensary kona pale kwa mama Karai, kama ikiwezekana tupeni lift kidogo basi.
Pakize, weke nyuma.
Njoo njoo njoo.
Nipakize basi.
Unajua mambo ya homa haya. Huyu hapo.
Habari bwana.
Ah. Huyo ndo anaumwa? Ah, hii gari mbovu. Hii gari mbovu.
Hii gari
Gari mbovu. Safi. Twende mdogo mdogo. Hii gari mbovu.
Huyu tunamwachaje sasa? Atakufa huyo. Mpe chake mwana. Njoo njoo. Nini? Njoo acha kunywa huko wewe, njoo njoo.
Wewe ni una nini?
Fungulia hapo. Unakunywa kuna vitu vinakupita.
Ah!
Acheni umbea.
Uombea. Nyinyi mmejua tunaangalia vitu vya maana.
Tena hapo kama una bando la mchongo hapo lazima unune.
Lazima unune. Unaona kama tumekupotezea muda, hamna chochote unachoangalia.
Sasa nataka tukupe bando la maana ili siku nyingine usikasirike.
Usiangalie vitu kwa kugushigushi, usikasirike.
Kuna mtu anaitwa Chris Bando.
Kisi bando.
Huyu jamaa noma. Masatula. Yaani ukiwa na shilingi 10,000 yako unapata GB 10. Na kama una 15,000 yako unapata GB 18.
Alama.
Huyo ni Chris Bando.
Sijui unatuelewa?
Hiyo ni Halotel kwenda Halotel.
Halo tena.
Au tuwape namba zake.
Wape namba, wape namba.
Ngoja tuwape namba zake. Ngoja tuwape namba zake.
Wape namba.
Chap chap we.
Wape namba, wape namba.
Mpigie kwa namba hizi hapa hizi. Au sio bwana? Posta tu unampata.
Unasubiri nini?
Ni 0615 75 43 03.
0615 75 43 03.
Lakini pia na namba nyingine ya Voda unaweza wakamcheki wakampigia pia.
Ya bora.
Ni 0766
0766 58 65 27.
58 65 27. Chris Bando mwenyewe
Mwenyewe sasa hivi jipatie mabando yote.
mcheki sasa hivi. Uhakika.
Mariamu, nimemtoroka waifu, yuko chumbani.
God have mercy upon us.
Nisikilize sasa, niko na waifu ila yuko chumbani.
Hold up.
Aya, niko jikoni hapa. Aya, mwah. Nakupenda pia. We, nisikilize mimi, najilaumu tu ni kwa nini niliwahi kuoa. Yaani ilikuwa nafasi yako kabisa hii. Ma- Mariamu, yaani kwa kifupi, kuishi bila wewe ni kama napitia shida tu.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Nisikilize, unanisikia wewe? Nimeoa, nampenda mke wangu, sidanganyiki na kitu chochote kwenye hii dunia.
Kesi ishakuwa ngumu.
Kitu, kama tulivyo hapa, yani kinachoweza kututenganisha mimi na wife ni kifo. Hata hivyo nakufanyia fair sana kuendelea kuongea na wewe kwenye hii simu. Nimetoka nisije nikamkwaza mke wangu, nimekuja nikufokee huku na kufokea wewe. Tofauti yako na shetani ni ndogo, wote naombeni mtoke. Ninampenda mke wangu jamani, nikikwambia ninampenda, ninampenda kweli. Kukuonesha nampenda, nataka nikuoneshe kitu kimoja, sema uwezi ukaona. Nimemnunulia hizi pedi zinaitwa Dadas. Ni moja ya pedi bora, mtu ana feel comfortable na anakuwa free. Ni kwa ajili ya mtoto.